Sawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salati al-qa'imati Muhammad al-Rasul. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya maudhui Kama ilivyotangazwa, faidika na mambo matatu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mambo haya matatu yaitwa a'malul birri, ni amali njema ambazo Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ahakikishe ya kwamba amali hizi amezitekeleza na kuzitekeleza vilivyo kwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili apate kufaidika na fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika amali kama hizi. Katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni kuwaletea mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao mwenye kufikiwa na mwezi huu huwa amepata neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bulughu Ramadhana ni'matun adhimatun min Allah Subhanahu wa Ta'ala liibadihi. Kule Mwenyezi Mungu kumwafikia mja kuingiliwa na Ramadhani, hii ni neema kubwa katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Na neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake amewaekea ujira waja wake, ujira ambao ni wanyongeza. Kwa hivyo chochote utakachokifanya kifanye ikhlasan lillahi Subhanahu wa Ta'ala, ili ule ujira ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameekea waja wake na wewe uwe ni mwenye kufaidika nao. Amali tatu muhimu ambazo tukumbushana katika khutba ya leo. Amali ya kwanza ni amali ya as-sawmul haqiqi, saumu ya ukweli. Sote twafunga, lakini si kweli kwamba sote twafunga. Tutakubaliana kwa kulingamana na nususi vile zilivyo. Twafunga kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna watu wameelewa kufunga ni kujizuia tu na kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani basi, lakini ya haramu yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa wao, wao wanayafanya bila ya kujali, na yeye akiwa amefunga, huyu ni mfungaji. Lakini hal huwa saimul haqiqi? Je, ni mfungaji wa kweli? La, si mfungaji wa kweli. Kwa hivyo jambo la kwanza tunalotakikanwa sisi ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuwe ni wafungaji wa kweli. Na ni ipi saumu ya ukweli? Na ni yupi mfungaji wa kweli? As-saumu al-haqiqi huwa saumu al-batni, ni mtu kuzuia tumbo lake, ani taami wa sharabi, lisile lisinywe, akazuia mchana kutwa akawa hali hanywi. Walfarju, akazuia uchi wake, anirrafas, na kutoundama na wanawake katika mchana wa Ramadhani, kwa mke wake wa halali katika mchana wa Ramadhani, na kutoundama na mwanamke mwingine yoyote hata kama ni katika usiku. Azuie uchi wake usifanye kitendo cha kuundama. Wasawmul jawarihi anil atham, azuie viungo vyake kutokamana na madhambi. Walisani, azuie ulimi wake, anil kadhib, na urongo. Walfuhshi, uchafu, asizungumze maneno ya uchafu. Walghiba, kusengenya. Wa ghairi dhalika min alatham, na mengineyo katika madhambi ambayo husababishwa na ulimi. Sasa ukifunga namna hii, ukawa huli hunywi, ukawa tupu yako haikulala na mwanamke, ukawa mwili wako mzima umejizuia na dhambi, mpaka ulimi ukawa huzungumzi matusi, hutukani mtu, huzungumzi urongo, husengenyi, anta saimul haqiqi, wewe ni mfungaji wa kweli. Sasa jilazimishe katika kufunga kwako uwe ni mfungaji wa kweli, ili Yale aliyoyaeka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kufunga na wewe uyapate. Wanazuoni wakasema, wa'lam, na ujue, fakama anna at-ta'ama wash-sharaba yaqta'u, jua na kufahamu kama kwamba kula na kunywa huvunja saumu, fahakadha al-athamu taqta'u thawaba, vile vile dhambi unazozifanya na wewe ukiwa umefunga hukata thawabu za saumu, watufsidu thamarata, huharibu matunda ya saumu, fatusayiruhu bimanzilati man lam yasum, kisha ukawa uko kwenye daraja kama mtu ambaye hakufunga. Zile dhambi unazozifanya na wewe umefunga huharibu saumu yako, ukawa wewe na aliye ambaye hakufunga mko sawa, hamuna tofauti, kwa sababu wewe hukuwa ni mfungaji wa kweli. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu asema, idha sumta, pindi unapofunga, faliyasum sam'uka wa basaruka, hakikisha masikio yako yamefunga na macho yako vile vile yamefunga, walisanuk, na ulimi wako vile vile uwe umefunga, anil kadhibi wal fuhsh, usizungumze urongo wala usizungumze maneno ambayo ni machafu. Wada anka adhal jar, pia ujiepushe na maudhi ya kumuudhi jirani. Ukiwa umefunga, hakikisha kwamba katika kufunga kwako jirani yako humuudhi. Waliyakun alaika waqarun wa sakina, na uwe na heshima na uwe na utulivu katika kufunga kwako. Wala yakun yauma saumika wa yauma fatrika sawa, isiwe siku ya kufunga kwako na siku ambayo hukufunga ni sawa, hazina tofauti. Ulipokuwa ukifunga, ulipokuwa hufungi, hufanya machafu, ukisengenya, ukizungumza upuzi, na kufunga kwako wayafanya hayo hayo. Sasa waambiwa kufunga kwako kusifanane na yale masiku ambayo hufungi. Kwa hivyo yampasa mfungaji wa kweli ayachunge hayo. Ndipo Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu akisema kutahadharisha watu wanaofunga na huku ndimi zao hutamka maneno machafu na kusengenya na mengineyo katika muharramati. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu asema, qaimul layli, mwenye kusimama kwa swala za usiku, wasaimun nahari, na mwenye kufunga mtana, in lam yahfadh lisana, ikiwa hatochunga ulimi wake. Yuwaswali swala za usiku lakini ulimi hauchungi, yuwafunga mtana lakini ulimi hauchungi, aflasa yauma alqiyama, atafilisika, atakuwa hana thawabu yoyote siku ya Kiyama katika kufunga kwake, wala hana thawabu zozote atakazozipata katika kusimama swala zake za usiku, kwa sababu hakufunga anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchunga ulimi wake. Kwa hivyo amali ya kwanza ambayo yatupasa sisi Waislamu kuijali na kufaidika nayo ni kuwa ni wafungaji wa kweli. Tusifunge Kiswahili kujizuia na njaa na kula, kisha yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa sisi twayafanya eti tukiwa tumefunga. Mtu yoyote atakayekuwa ni mfungaji wa kweli afahamu ya kwamba kwa kufunga kwake ufungaji wa kweli kuna fadhila atakazozipata. Fadhila ya kwanza, khufranu dhunub, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Kwa hadithi ya Mtume, man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kufunga Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake. Fadhila ya pili utakayoipata ukiwa ni mfungaji wa kweli, annajatu minan nari, Mwenyezi Mungu atakuokoa na moto wa Jahannama. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, asiyamu junna wa hisnu hasinun minan nar, saumu ni kinga na ni ngome imara yenye kumlinda mtu mwenye kufunga na moto wa Jahannam. Fadhila ya tatu, dukhulul janna, utaingia peponi.
Baada ya Mungu amekusamehe, Mungu amekuweka mbali na moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu atakutia katika pepo. Kwa hadithi ya Mtume, inna fil jannati baba yuqalu lahu Rayyan yadkhulu minhu as-saimun. Peponi pana mlango waitwa Rayyan, watakaoingia katika huo mlango wa kuingia peponi wa Rayyan ni watu ambao walifunga hapa duniani. Fadhila nyingine, ashafaa, saumu itakushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau umefika mbele ya Mwenyezi Mungu katika amali zako kidogo kuna telezi telezi ambazo zasababisha uende motoni, saumu itasimama ikushufaie mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, asiyamu walquranu yashfi'ani lilabdi yawm alqiyama, saumu na Qur'ani zitamshufaia mja siku ya Kiyama. Yaqulu saimu saumu, yaqulu saumu, saumu itasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahwa fashaffi'ni fihi, ya Allah, ewe Mola wangu, mja wako huyu nilimzuia asile, nilimzuia asinywe, nilimzuia na matamanio duniani, na akaacha yote hayo kwa ajili yako wewe ya Allah, basi nakuomba kubali maombezi yangu nitakayomwombea. Mwenyezi Mungu aipe ruhusa saumu ikuombee na saumu ikuombee, na Mwenyezi Mungu akubali uombezi ambao utaombewa na saumu. Hizi ni fadhila hupatikana kwa kila mtu ambaye atakuwa ni mfungaji wa kweli hapa duniani. Tujilazimishe ndugu Muislamu, hii fursa isitupotee. Tusifunge Kiswahili Swahili, tufungeni kisheria. Kama unavyojizuia na kula na kunywa, na ya haramu yote jizuie nayo, saumu yako iwe na hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni hasara umefunga na saumu yako isiwe na hadhi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali ya pili, qiyamul layl, visimamo vya swala vya usiku. Nini maana qiyamul layl? Wanazuoni wakasema huwa qada'u layli au juz'in minhu walau sa'a fi salati wa tilawati alqur'ani wa dhikri llahi wa nahwi dhalika min alibadat. Qiyamul layli ni mtu kupitisha usiku au sehemu ya usiku, imma usiku mzima ama sehemu ya usiku, hata kama ni saa moja, katika kusoma Qur'ani, katika kuswali na katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anapopitisha usiku mzima ama sehemu katika usiku, akawa yuwasoma Qur'ani ama akawa yuwasoma adhkar ama akawa amesimama kwa swala za usiku, hiyo hujulikanwa kwamba ni qiyamul layl. Na hili jambo la qiyamul layli ni katika ibada moja tukufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza ummati wake wasighafilike kwa swala za usiku, si Ramadhani tu, iwe ni system ya maisha yako kila siku, lakini Ramadhani limetiliwa mkazo zaidi na likatiliwa mkazo zaidi katika kumi la mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, afdalu salati ba'da alfaridha salatu llaili, swala iliyo bora baada ya swala za faradhi ni swala za mtu kuswali kwa kipindi cha usiku. Watu wamelala, ukaacha usingizi, ukaacha kitanda, ukainuka ukaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya min sifati ibadi rrahman, sifa hii ya kusimama usiku kwa swala ni katika sifa za waja wa Mwenyezi Mungu almu'minina, walio waumini. Wa min alamati almuttaqin, na ni katika alama za wacha Mungu. Si yoyote anayejipinda na kuinuka kwa swala za usiku. Kwa hivyo ndugu Muislamu, amali hii ina ubora wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika ubora wake, sharaful mu'min. Kusimama kwa swala za usiku ni sharaf kwa mu'min. Muislamu huwa ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atani Jibrilu, alinijia mimi Jibrili, faqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish mashita, ishi utakavyoishi hapa ulimwenguni, fa innaka mayitu, hakika yako wewe ni maiti, kuna siku utaondoka. Ishi utakavyoishi, kuna siku utakufa. Wa ahbib man shita, mpende utakayempenda, fa innaka mufariqu, hakika yako wewe kuna siku utatengana na yeye. Penda utakayempenda, lakini mapenzi yenu si ya milele. Kuna siku ima atakuacha ama wewe utamuacha. Wa'mal ma shita, na fanya utakavyo, fanya utakavyo, kama vile ambavyo kwamba sisi husema usiniingilie, ni maisha yangu, ni kwamba niache nifanye nitakavyo. Sasa Jibrili amwambia Mtume, wa'mal ma shita, fanya utakavyo, fa innaka mujza bihi, lakini kufanya si tu wala si mwisho. Fahamu unachokifanya utalipwa, chochote utakachokifanya utalipwa. Ndio Mungu asema wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kila dogo kubwa limeandikwa, limedhibitiwa katika vitabu. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, na kila kitu watu wanazofanya zimedhibitiwa katika vitabu. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kwa hivyo kufanya si kufanya tu, haikomi kwa kufanya mpaka ukapata kiburi kumwambia mtu usiniingilie maisha yangu, angalia yako. Jua kwamba utakachokifanya mujuza bih, utalipwa. Kwa hivyo mwenzako anapokuzindua, zinduka, usimwambie usiniingilie, ni maisha yangu. Mtume akaambiwa hivyo na Jibril, kisha akamwambia wa'lam, ujue ewe Muhammad, anna sharafa almu'mini, utukufu wa mu'min, qiyamuhu billayl, ni kule kusimama kwake kwa swala za usiku. Hadha huwa mahallu shahid. Kusimama kwa swala za usiku ni utukufu kwa mu'min. Utakuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wewe kuacha usingizi wako, kuacha kitanda chako, ukasimama kwa swala za usiku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fadhila ya kwanza ya qiyamul layli. Pili, husulu rahmatillah, utapata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeyote mwenye kusimama kwa swala za usiku yuko katika rehma za Mwenyezi Mungu, na rehma za Mwenyezi Mungu ndizo zenye kututia sisi katika pepo. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehma za Mwenyezi Mungu ziko karibu na watu wema. Watu hawaingii peponi kwa matendo yao mingi. Watu hawaingii peponi eti walifanya sana hapa ulimwenguni. Mtume alisema lan yanjua ahadun, hatookoka mtu na moto biamali, kwa sababu ya matendo yake. Qalu wala anta ya Rasulallah, masahaba wakasema hata wewe ewe Mtume. Qala wala ana, Mtume akasema hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Mwenyezi Mungu anifinike rehma zake na fadhila zake. Ninapopata rehma za Mungu na fadhila za Mwenyezi Mungu nitaingia janna. Kwa hivyo qiyamul laili hukupeleka katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukipata rehma za Mwenyezi Mungu utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema kuhusu hilo, rahimallahu rajula, Mungu amemrehemu mwanamume. Rahimallahu rajula, Mungu amemrehemu mwanamume. Qama minal layl, aliyesimama kwa kipindi cha usiku, fasalla, akaswali, wa aiqadha imra'ata, kisha akamwamsha na mke wake. Akamwamsha na nani? Na mke wake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaja mwanamume kwa jina rajula. Hapa makusudio ni mwanamume aliyeinuka kwa kipindi cha usiku kisha akamwamsha na mkewe. Kwa kuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna baadhi ya majumba walioshika ibada ni wanaume. Hivi hizi swala za faradhi wata swala za sunna, kuna baadhi ya majumba wanawake hawaswali, na sisi waume twajua kuwa wake zetu hawaswali, twajua kuwa binti zetu hawaswali, twajua kuwa mama zetu hawaswali, na hakuna reaction yoyote ndani ya majumba yetu. Ibada zimetawaliwa na wanaume baadhi ya majumba. Sasa kuna wanaume wana ihtimamu mpaka ya salatul laili, qiyamul laili.
Akaona la, hainitoshi mimi tu, pamoja na kwamba mke wangu hana ihtimamu na qiyamul leili, akamwamsha. Alipomwamsha Mtume asema faabat, akakataa huyu mwanamke kuamka, kila ukimwamsha hataki. Sasa huyu mwanamume alipoona kwamba mke wake hataki, nadhaha fi wajhiha alma, kenda akatukua jagi la maji akaja nalo akawa yuamrushia kwenye uso, usingizi upotee tu apate kuinuka na yeye aswali. Mungu amemrehemu huyu mwanamume, atakainuka yeye na kumwamsha mke wake, mpaka mke hataki kuinuka, asimuate, kamnyunyizia maji kusudi tu ili apate kuinuka. Na kinyume chake, warahimallahu mraata, na Mwenyezi Mungu amemrehemu mwanamke, qamat minal layli fasallat, aliyesimama kwa kipindi cha usiku akaswali, wa aiqadhat zawjaha, akamwamsha na mumewe. Mtume kwa kuelewa pia kuna baadhi ya majumba walioshika ibada wanaume ni wanawake. Kuna swala za faradhi wanaume hawaswali, wanawake huswali ndani ya majumba. Kuna majumba Ramadhani ikimalizika hakufungiwi tena, wanaofunga wanawake peke yake ndio waliokuwa na hamu ya ibada. Kuna majumba hata qiyamul laili mume utoa koromo, mke amesimama, maskini ya Mungu huswali, hata hujeri wewe mwanamume, ati mkeo akawa na ihtimamu na swala mpaka za usiku, wewe umelala. Sasa Mtume kwa kulielewa hilo pia akalizungumza kwa upande wa pili, mwanamke yeyote atakayeamka usiku kuswali swala za usiku kisha akamuamsha na mumewe ili aswali, fa in aba, huyu mume akikataa kuamka, mwanamke akafanya nini? Nadhahat fi wajhihi alma, akachukua jagi la maji akamnyunyizia kwenye uso wake ili ainuke. Amerehemewa vile vile na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fadhila inayopatikana kwa qiyamul layl. Tatu, ijabatu dua, wenye kusimama kwa swala za usiku Mwenyezi Mungu hujibu dua zao. Mtume akisema yanzilu rabbuna, huteremka Mola wetu. Wa fi riwaya yanzilu Allahu, Mwenyezi Mungu huteremka ila samai dunia, mpaka katika uwingu wa duniani. Kula leila, kila usiku, kila usiku inapopita thuluthi leili ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka mpaka katika uwingu wa dunia. Fayaqul, kisha Mungu husema ana al-malik, ana al-malik, mimi ni mfalme, mimi ni mfalme. Man dha alladhi yad'uni fa astajiba lahu, ni nani yule ambaye kwamba ataomba dua nipate kuitikia dua yake? Mungu husema hivyo. Man dha alladhi yas'aluni fa u'tiyahu, ni nani mwenye shida niombe nimpe mahitaji yake. Man dha alladhi yastaghfiruni fa aghfira lahu, ni nani ataka msamaha kwangu mimi aniombe nipate kumsamehe. Sasa kipindi hichi Mungu yuanadi hayo, wewe ukainua mikono yako ukamuomba Mungu utakacho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huikubali dua yako. Na nyinginezo katika fadhila zinazopatikana katika ibada hii ya qiyamul laili ni sababu vile vile ya mja kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Amali ya mwisho ambayo ni amali ya tatu, amali ya iktharu sadaqa, kukithirisha kutoa sadaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sadaka ni moja katika amali njema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuhakikishia mja wake kuwa akitoa basi ni sababu ya kubarikiwa katika dunia yake na ni sababu ya kubarikiwa katika akhera yake. Mungu akitangaza hilo katika Qur'ani akisema, innal ladhina yatluna kitaba Allahi, hakika ya wale watu ambao wanakisoma kitabu cha Mungu, nayo ni Qur'ani tukufu, wa aqamu salata, kisha wakasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahu, wakatoa katika baadhi ya zile tulizowaruzuku, katika kile tulichowaruzuku wakatoa baadhi, sirra, wakatoa kwa siri, wa alaniya, na kwa dhahiri. Utoaji uko katika hali mbili, kama katika sura nyingine Mwenyezi Mungu akasema lisaili wal mahrum. Pia kule kutoa wape watu aina mbili. Saili ni muombaji, amekuja mtu amekuomba mpe. Wal mahrumu, kuna mwingine huona haya na shida tele, Lakini kukuomba akawa huona haya. Sasa ile haya yake ya kuacha kuomba isikufanye wewe ukampuza, mpe. Lisaili wal mahrum. Hizi ni hali mbili ambazo kwamba mtoaji afaa atoe kwa hizo hali mbili. Usiangalie mwenye kukuomba tu, kuna mwingine ana shida, lakini kwa haya alizonazo haombi, mkusudie pia na yeye umpe. Na katika kutoa kuna hali mbili, kuna kutoa kwa siri, huyu hapa sijue umetoa nini, na kuna mara nyingine ni kutolewa kwa dhahiri, kila mmoja ajue umetoa na yeye apate morali wa kutoa. Sasa Mungu akatangaza kwa hali zote mbili, katika zile tulizowaruzuku wakawa wanatoa kwa siri na dhahiri. Hawa wenye kukisoma kitabu cha Mungu wakasimamisha swala, wakatoa katika mali zao kwa siri na dhahiri, lipi watakalolipata? Yarjuna tijaratan lan tabur, wanatarajia kwa Mungu biashara isiyofilisika. Amefanya biashara na Mungu, biashara ambayo si ya kufilisika. Hatoki patupu katika dunia yake wala hatoki patupu katika akhira yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam twaelezewa katika hadithi nyingi kwamba hakuna mtu aliyekuwa ni mkarimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi mbalimbali zimekuja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi, Mtume alikuwa ni mkarimu wa watu, akipenda kutoa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajwada ma yakunu fi Ramadhana, na ukarimu zaidi Mtume ulikuwa ni Ramadhani. Maisha yake yote ni mkarimu, lakini ukarimu wa Mtume ulikuwa ukizidi katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini ukarimu wa Mtume ulikuwa ukizidi katika mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu sadaqati sadaqatu fi Ramadhana, sadaka iliyo bora ni sadaka ambayo mja ataitoa katika mwezi wa Ramadhani. Sadaka yako uliyoitoa miezi mingine ni tofauti kidaraja mbele ya Mungu kama sadaka utakayoitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mkarimu katika maisha yake, lakini ukarimu wa Mtume ukazidi ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kujua fadhila ambazo Mungu ameziweka kwa yeyote ambaye atazidisha ukarimu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Muislamu, jua ya kwamba ibada yako ya sadaka ina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya kwanza, sababun min asbabil baraka fil mal, ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukubarikia katika mali. Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, unfiq anfiq anfiq, toa, unfiq alaik, nitakupa. Anfik, toa, usiogopi kwamba ukitoa zitapunguka. Unfik alaik, kile ulichokitoa mimi nitakuzidishia, nitakupa nikuzidishie. Kwa hivyo kutoa kwako ni sababu ya kubarikiwa. Ndipo Mtume akasema, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka haipunguzi chochote katika mali. Pengine huenda shetani akakughuri kuwa zitapungua, lakini kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sadaka yako haipunguzi chochote katika mali, bal taziduhu, bali sadaka huzidisha mali. Ukiwa mchoyo, Mwenyezi Mungu akakutilia ukorofi katika mali yako, mara ukanyang'anywa, mara kukaingia dosari, mara moto, mara hili, mara unayo lakini huna raha nayo. Watu hula biriani, wewe huli biriani, ukawa vyakula vyote vitamu huli, hata chumvi ukaambiwa usitie kwenye chakula, mwisho hata sukari pia usitumie, ukawa una mali mali tu, lakini hayana mpango wowote kwako wewe. Kwa uchoyo na ubakhili ulionao, ukawa hutaki kutoa katika njia za kheri. Kwa hivyo ni sababu ya mja kubarikiwa katika mali yake. Toa ndugu Muislamu, hususan katika mwezi wa Ramadhani, ili upate fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusudia kwa waja wake. Fadhila ya pili, tutfiul khataya wa tukaffiru dhunub. Sadaka unayoitoa, mapitikio yako yaliyokupitikia kama mwanadamu, telezi zako ulizoteleza kama mwanadamu, Dhambi ulizozifanya kama mwanadamu ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukufutia kwa wewe kutoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, as-sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka hufuta madhambi, kama yudfi'ul ma'u nara, kama maji yanavyozima moto. Maji yanavyozima moto ndivyo sadaka zinavyozima dhambi zako. Hii ni fadhila Mwenyezi Mungu ameiweka kwa watu wenye kutoa sadaka. Tatu, tutfi'u ghadhaba rabbi, huondosha hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenye kutoa sadaka ikiwa alifanya kitendo Mungu akamkasirikia, kwa kutoa kwake sadaka zile hasira za Mwenyezi Mungu huzima kabisa, Mungu akawa na furaha kwako wewe. Angalia Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake hutangaza mapenzi yake kwa Jibrili alayhi salam. Mtume asema inna Allaha idha ahabba abda, Mungu anapompenda mja wake, nada Jibrila, humuita Jibril, fayaqul, Mungu akasema kumwambia Jibril, ya Jibrilu inni uhibbu fulana fa ahibbahu, ewe Jibril, mimi nampenda mja wangu fulani na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili hukupenda kwa sababu ameamrishwa na Mwenyezi Mungu akupende. Thumma yunadi Jibrilu li ahli sama, Jibrili huwatangazia watu wa mbinguni, huwatangazia malaika wenzake, inna Allaha yuhibbu fulana fa ahibbuhu, Mungu ampenda fulani na nyinyi mpendeni. Na Mungu akimkasirikia mja ni hivyo hivyo, hutangaza hasira zake kwa Jibrili, kisha akamwamrisha Jibrili akuchukie kama yeye alivyokuchukia. Jibrili akakuchukia, na Jibrili akawaambia malaika wenzake wakuchukie kama Mungu alivyokuchukia. Sasa huenda Mungu akakukasirikia kwa dhambi uliyoifanya, kwa kutoa sadaka yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile hasira zikaisha. Mtume asema inna sadaqata la tudfi'u ghadhaba rabbi, hakika sadaka huzima ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya tatu, sadaka dawaul amradhi albadaniya, ni dawa ya magonjwa ya viwiliwili vyetu. Huenda mtu akawa ni mgonjwa kwa miaka, panda hospitali hii akishuka hospitali hii na hapoi, lakini kwa kujilazimisha na utoaji wa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa shifaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kule utoaji wa sadaka ni sababu ya mgonjwa kupoa ndani ya nyumba yako. Umehangaika naye ulivyohangaika naye, lakini kwa kukithirisha kwako kutoa sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta shifaa kwa mgonjwa wenu. Kwa hivyo mwenye kutoa atoe kwa nia ya kujitolea yeye, na kama ana mgonjwa ndani ya nyumba atoe kwa nia ya kumtolea mgonjwa wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaa mgonjwa kama huo. Sababu nyingine, fadhila nyingine, tutfi'u harra alqabri, utoaji wa sadaka huzima joto la kaburini. Kaburini kuna joto jamani. Joto la duniani ni hivi tunavyoliona, mafeni huwaka, waliobarikiwa AC, lakini hapo hapo twalalamika joto joto joto. Kaburini kuna joto. Lenye kuzima kaburini ni amali yako, na amali moja yenye kuzima joto la kaburi ni utoaji wa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna sadaqata la tutfi'u an ahliha harra alquburi, sadaka huwazimia watu walioko ndani ya makaburi joto liliomo ndani ya makaburi. Kwa hivyo ukiwa ni mtoaji sadaka hapa ulimwenguni, joto la kaburi hulipati, kwa sababu sadaka yako itazima, ndiyo itakuwa ni AC yako kule kaburini, hutopata joto katika kaburi lako. Fadhila ya sita, daf'ul balai, sadaka hukuondoshea balaa. Huenda ukapatwa na balaa hapa ulimwenguni usioilalia, usioiamkia, usioijua mwanzo wala mwisho, usioijua miguu wala kichwa. Dhiki moja kwa mbili zimekufikia, huna raha tena na maisha, balaa chungu nzima zimekufikia. Allah akakuepushia mara moja, kama upepo wa kimbunga uliopita, kwa sababu ya utoaji wako wa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema adhhibul balaa bisadaqa, ziondosheni balaa kwa kutoa sadaka. Sadaka hukuondoshea balaa ulizonazo katika balaa za kidunia. Mwisho, mudhaafatul ajr, Mwenyezi Mungu hukuzidishia ujira kwa wewe kutoa kwako sadaka. Mtume akisema hilo, man tasaddaqa biadli tamratin, mwenye kutoa sadaka mfano wa tende moja, tende moja tu, min kasbi tayyibin, lakini alichokitoa ni tumo ambalo ni zuri la halali. Wala yaqbalu Allahu illa tayyiba, na Mwenyezi Mungu hakubali isipokuwa hukubali vizuri. Fa inna Allaha yaqbaluha biyamini, Mungu huipokea ile sadaka yako ndogo mfano wa tende kwa mkono wake wa kulia. Thumma yurabbi, kisha Mwenyezi Mungu akailea lisahibiha, kumlelea yule aliyoitoa. Kama yurabbi ahadukum faluwa, kama mmoja wenu anavomlelea mwanandama wa mnyama wake. Hebu chukua, una ng'ombe, ng'ombe ana mtoto amekufa. Yule mtoto vile utakavyomshughulikia kumlea mpaka awe mkubwa, ndivyo Mungu anavyoilelea sadaka yako ndogo uliyoitoa kwa ajili yake, kama mmoja anavomlea mwanandama wa mnyama wake. Thumma takunu mithlu aljabal, kisha ile sadaka huja ikawa ni kubwa mfano wa jabali. Mungu akakuonyesha jabali la thawabu, ukamwambia Mwenyezi Mungu, mmelipata wapi? Akakwambia ni ile tende yako moja uliyoitoa. Hizi ni fadhila ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka kwa mwenye kutoa sadaka, na hizi ndizo amali tatu ambazo ndugu Muislamu nimependa katika hutuba ya leo tukumbushane ili tupate kufaidika nazo, angalau Ramadhani ikimalizika iwe hizi fadhila zote ambazo tumezitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufinika nazo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu Muislamu, nikimalizia khutba kwa tanbihi moja. Tuko katika ulimwengu na tuko katika kipindi ambacho magonjwa ni mengi sana, na mpaka anayekwenda kwa daktari, daktari hushauri watu wakithirishe kufanya mazoezi kwa wingi. Ndio maana ukakuta katika zama tulizonazo watu wengi kila mmoja hujishughulisha na nini? Na mazoezi, wenye jogging, wenye kupiga gym, wenye. Alhasil, mazoezi ni moja katika mambo muhimu sana katika kiwiliwili cha mwanadamu. Liriyadha fawaidun sihia, mazoezi yana faida mengi sana ya kiafya. Na kuna watu hususan mwezi wa Ramadhani tu akisha kumaliza kuweka kopo la uji mbio uko barabarani jogging, hata kitarawehe, hata kiswala ya isha, hata kichochote, ameona kwamba lile kwake ni muhimu zaidi kuliko haya mengine. Wala hatumpingi kwa kile, lakini kila kitu kwa mahala pake. Mazoezi ni kitu muhimu sana. Wa binaa ala hadha, na kwa haya, kwa vile kwamba mazoezi ni kitu muhimu, fa innal aula wal afdal, mimi nitaka kuzungumza mazoezi kwa wanawake, kwa sababu hivi sasa katika miji yetu kuna athari kubwa ya wake zetu, banati zetu, mama zetu kwenda gym, aerobics wengi. Na hatusemi kwamba moja kwa moja itakuwa ni haramu wao kwenda mazoezi, lakini asli ya mwanamke ni baqau fil baiti, asli ya mwanamke ni kubaki nyumbani. Iko possibility, uwezekano mwanamke abaki nyumbani afanye mazoezi nyumbani, fabiha wa ni'ma, ni bora zaidi. Ikiwa hakuna uwezekano wa kufanya mazoezi nyumbani, basi mpaka aende gym. Kwa dharura hiyo atoke aende gym. Lakini kule kwenye gym kuna miko ambayo Uislamu umeweka, na hili ndilo limekosekana. Wake zetu huenda gym wakafanya aerobics, na makocha wanaofanya ni wanaume. Huenda gym ma aerobics, mtangamano, ikhtilatu baina rijali wan nisaa, amevaa kinguo kimemtukua vile alivyo, ambapo kwamba wafaa umuone wewe nyumbani, lakini wewe umuoni, utamuona na madera, umuoni vile alivyo. Akawaonyesha wanaume akiwa gym. So hili la makosa, na tutaingia ndani ya dhambi sisi wanaume Ikiwa hatutotukua majukumu ya kukaa na wake zetu kuwanasihi juu ya hili. Kwa hivyo mke wako akenda gym ama akenda aerobics, hakikisha kwamba sharti nyingi, lakini za msingi kwa wao special ni hizi tatu. Kwanza, an yakuna almakanu alladhi tumarisu fihi almar'atu riyadha khaliya min arrijal, ile sehemu atakayokwenda kufanya mazoezi iwe hakuna wanaume, walau kana mudarriba, hata kama ni kocha, kocha pia siwe mwanamume, au ni mwanamke mwenzake. Ikiwa una hakika kwamba anapokwenda kufanya mazoezi ni wanawake watupu, mpaka kocha pia ni mwanamke, fa ahlan wa sahlan, mruhusu aende. Ikiwa kocha mwanamume, usimruhusu, maduzi atamfuata, shika hapa, fanya hivi, hey, hey, humshika huku, hushika huku, kumbe humshika kifua, mara humshika kiuno. Siku mbili tatu ukishtuka, my friend, hunaye ama wala shirika na kocha na uliosababisha wewe kwa udayuthi wako. Kwa hivyo kama ulikuwa huelewi, huelewi, lakini leo twazungumza, tuambiana, hakikisha mahali anapofanya mazoezi ni wanawake peke yake, mpaka kocha awe ni mwanamke. Pili, antumarisa riyadha bilibasin muhtashim, afanye mazoezi kwa nguo za heshima, asivai vinguo vifupifupi wala asivai vinguo vya kumbana, hata kama mahali alipo wanawake wenzake, kwa sababu hafai kudhihirisha umbile la uzuri wake mbele ya mwanamume ajnabi wala mbele ya mwanamke mwenzake, haifai. Kwa hivyo avae nguo ambazo kwamba zitakuwa ni za heshima. Tatu, adamu tashghili almuziqi athna atamarin, pia pale anapofanya mazoezi usiwe na mziki, na aerobics haiendi bila mziki. Ndio maana ukakuta wanawake wekwa mbele, wanaume wako nyuma. Tena hey, haya kukapigwa mziki hapo ukamkuta ukatika mwanamume morali hachoki, kumbe yeye nduzi tu, uangalia makalio ya wanawake. Tuchungeni ndugu zanguni Waislamu, na hii yataka darsa kamili, lakini nimeipenda niizungumze kwa leo kwa sababu naona katika mwezi wa Ramadhani watu hufanya mazoezi kwa wingi, kwa sababu husema ya kwamba vyakula tunavyokula katika mwezi wa Ramadhani vina mafuta mingi, so ukienda kulala bila kufanya mazoezi itakufurisha kitumbo na mengine na mengine na mengine, so ni kwenda kufanya mazoezi. Ndugu Muislamu, kama ulikuwa hujui, jua, usizuie hivi hivi, la, hakikisha kwanza mazingira kule yanapokwenda vipi, ni salama. Ikiwa mazingira ni salama sawa, mazingira si salama, afanye mazoezi ndani ya nyumba yako. Bila ya hivyo umeshirikiana na yeye katika kufanya dhambi kama hii. Thumma alamu anna Allaha amarakum bi amrin badaa fihi binafsihi wa thanna alayhi almalaikata almusabbihata biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min bari'ati jinnihi wa insihi wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma arda an khalifati Rasulillah amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an baqiyati ashabi Rasulillah ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan.